Bebi, hii ni weekend ya pili Januari, hatujatoka out.
Kuna mchongo naufukuzia, ukitiki tu nitakutoa out bebi wangu, we wala usiwaze.
Mchongo unaufukuzia? Kwani wewe Disemba hela ulikuwa unatoa wapi?
Hapa mwenzako ninawaza tu, unajua pesa zote tulizotumia Disemba zilikuwa ni za kikoba za mke wangu.
Jairos, kwani mkeo anacheza kikoba cha 3,000? Ina maana pesa za mwaka mzima zimeisha ndani ya mwezi mmoja tu?
Unadhani zilikuwa ni pesa kidogo? Ilikuwa ni pesa nyingi tu, tumetumia milioni 2 tena kwa wikiendi nne tu.
Yaani Jairos, tatizo lako wewe ni mshamba. Milioni 2 unaona ni hela nyingi?
Ha, wewe Ana, milioni 2? Wewe milioni 2 unahisi ni hela ya maandazi?
Sio maandazi tu, hiyo hela unanunua bigijii tu ndani ya siku moja na unaimaliza kabisa.
Tatizo lako we ni moja tu, unatumia pesa nyingi sana.
Kwani wewe hujui hata gari nzuri zinatumia mafuta mengi? Au wewe hujui? Halafu mimi nina shida kama ya 150,000 hivi.
150,000 unadhani mimi nitaitoa wapi wakati tumetumia pesa yote Disemba na bado hii hela nina kisanga nayo, sijui nitatoa wapi hela ya kurudishia.
Jairos, kama huna hela mi naomba tuachane.
Sasa mpenzi wangu, hii Januari unaniacha kisa sina pesa, wakati Disemba wote tumesherekea, wote tumekula vaibu, hakuna kiwanja ambacho wewe hukukijua. Kila sehemu ulipotaka nikupeleke nikakupeleka. Tumetumia pesa nyingi sana. Leo hii wewe umekuta sina pesa, unasema unataka uniache.
Kwa hiyo we unadhani mimi bila pesa nitapendeza? Si nitageuka kuwa msukule jamani. Kwani wewe mke wako si ameenda kwenye semina? We mdanganye, mwambie hata umekufa.
Wewe kweli hunipendi. Yaani nimwambie mke wangu nimekufa ili mradi tu nipate hiyo pesa ya kukupatia wewe. Sasa akirudi itakuweje?
Utamwambia umefufuka baada ya siku 3 kupita.